Na hizi ni asubuhi za gerezani. Lile homa la jiji sasa hivi sasa limebakiza masaa machache kuelekea mtanange wa Simba Sports dhidi ya Al Ahly, lakini imebaki siku moja kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Masandawana. Wao wanahitaji zaidi sapoti ya mashabiki waliopo Tanzania na wanaisapoti Mamelodi Sundowns. Masandawana hao. Kwanza nizijue hali zenu, mmeamka vipi kabla sijaanza kuuliza mengineyo yanayohusiana na michezo?
Nashukuru Mungu tumeamka salama, tuna afya njema, tunaonana kwenye siku nyingine tena ambayo yenye baraka na rehema zake. Tuko vizuri.
Mko vizuri? Kiongozi wangu hapa, naomba nikumbushe jina. Karim namjua vizuri, lako linaniponyoka.
Naitwa Elias Mlandali.
Elias, uwali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Watu wa Kwaresma tunaendelea vizuri. Watu wa wanasema nini Waislamu wako buheri.
Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika hali ya kuanza kuziombea timu zetu. Unajua licha ya yote, licha ya kutamba, kwanza tunaziombea. Kila anayeweza kufanya dua anafanya dua kwa timu yake ili tuweze kuwa na furaha.
Karim, gerezani wanazungumza nini kwenye mechi ambayo wengine wanaizungumza kuwa ni dabi ya Afrika, kwamba Simba na Al Ahly wamefikia level ya dabi ya Afrika, na kwenye ile mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns gerezani wanazungumza nini? Kariakoo inasema kipi?
Kwanza ningependa tuizungumzie gemu ya Simba na Ahly. Sababu si ndio gemu ambayo inaanza kesho. Simba na Ahly wanasema dabi ya Afrika kwa sababu moja. Kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo yanaamua mechi. Yanaamuaje mechi? Simba na Ahly wamekutana kwenye almost mechi 6. Huyu 2-2, draw ngapi? Draw 2. Yaani ina maana mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyekuwa mnyonge kwa mwenzie. Alafu kitu kingine nikumbuke kwamba huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki, sasa hivi hakuna timu ambayo huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki kwa sasa hivi hakuna timu ambayo imeleta upinzani wa kweli kwa Ahly kama Simba. Sawa. Na tukipiga hesabu ya jumla kusini mwa Afrika ni timu mbili tu ambazo zinaleta upinzani wa kweli kwa Ahly ambao ni Simba na Mamelodi. Basi. Kwa hiyo hata wao kule wanajua wanaenda kukutana na opponent wa aina gani. Wanajua wanaenda kukutana na timu yenye kaliba gani. Kwa hiyo Simba na Ahly ni mechi ngumu. Ngumu sana.
Elias, kila nabii na zama zake, walikuwepo akina Raja Athletics Club, wakawepo akina Wydad Casablanca na vilabu vinginevyo ambavyo vilikuwa vinaimbwa zaidi, lakini sasa hivi ni zamu ya Mamelodi Sundowns ambao wanaimbwa zaidi na wanatarajia kuwasili leo kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanayanga, hamasa tumeziona. Semaji alizungumza kwa wale ambao watakuwepo kwenye mchezo na wale ambao ni 50-50. Mmejiandaa vipi ninyi kama wachezaji nambari 12 ambao mnakwenda kuanikiza kuwapa nguvu 11 wanaovuja jasho kuzitafuta alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa?
Wachezaji wa Mamelodi kwa taarifa wanawasili leo, lakini ambao walikuwa timu ya taifa wale 7 washafika jana usiku. Kama tumeona kwenye taarifa zao wamefika jana usiku. Wengine wanawasili leo. Ila sisi tuna imani, unajua kila mtu ana imani na kikosi chake. Mimi kwa Yanga sioni kuna mchezaji anaweza akakosa mechi. Siku kama unafuatilia place ya kwanza ya Ally Kamwe, alisema tumeanza kuicheza mechi baada ya draw. Yaani draw ilivyokuwa inapangwa ile draw, siku ya draw ile ndo ameanza kuicheza mechi. Kwa akili ya kawaida wewe binadamu unafikiria mechi wameichezaje? Unajua wale ni viongozi. Wale viongozi kuna wachezaji watacheza uwanjani. Viongozi walianza kuicheza mechi baada ya draw. Ndio haya, unajua hawezi kukufungukia moja kwa moja bana Pacome kaumia. Pacome ameitwa timu ya taifa ya Ivory Coast kuchukua nafasi ya Ibrahim Sangare wa Nottingham Forest. Ivory Coast hawana akili mbovu, wakamuita mchezaji aje azibe nafasi ya mchezaji aliyeumia, mchezaji majeruhi she. Pacome mzima wa afya, ile mechi ya kuumia. Kama unabisha tuko hapa. Zuzu Pacome mzima anacheza dakika zote 90. Yao Yao mzima anacheza, Aucho mzima anacheza. Tuko hapa na wote wataniambia. Na wote wanakamua 90. Maana ya kusema kuwa mechi tumeanza kuicheza baada ya draw, ndo maana ya kuicheza vile. Sema wale Ivory Coast ndo wametuchania mkeka, lakini Pacome mzima.
Haumwi hata upele wa mguu. Kwa hiyo mechi tunatoboa shehe wangu. Nina uhakika tunatoboa. Wanayanga tu wakae kwenye TV, ambao watakaa kwenye TV na hakika unajua kuna watu kwa muda wa mechi. Ndio maana hata viongozi wameweka, kuna watu baadhi ya viongozi wakubwa wamenunua tiketi. Hali zetu wa Tanzania tunajuana. Siku ya mwananchi kiingilio kilikuwa shilingi 10,000. Unajua sisi hatuchanganywi na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wa Tanzania tushawazoea. Mechi ya Simba Day ilikuwa kiingilio 5,000. Yanga Day ilikuwa shilingi 10,000. Wachambuzi walilalamika wakasema viongozi wa Yanga wanaangalia maslahi ya hela, hawaangalii wa mashabiki wao kwenda. Tuliingia shilingi 10,000 ikiwa wachambuzi wote wanalalamika kwa nini kiingilio kikubwa. Kwenye mechi ya Yanga Day ambayo haina umuhimu wowote. Mechi ya hii hapa ya Mamelodi ambayo tunaenda tunataka kama Yanga tuende nusu finali, viongozi wetu wamefanya bure, watu wanalalamika. Wanakwambia oh, mnafanyaje, mnaua brand ya club. Ila kwenye Yanga Day ilikuwa shilingi 10,000 tulionekana hatuthaminiwi. Hii bure tunaonekana tunaua brand ya club. Ile Yanga yetu. Yanga yetu viongozi watajua, yani sisi hata tuambie mechi bure. Sawa, sisi ndo wana Yanga, sisi ndo tunajua. Kwa sababu sisi kama kadi, mimi kama mwanachama wa Yanga nalipa kadi shilingi 29,000 she, na mwanachama wa Simba huyu hapa hata nikimpa milioni hawezi kunionyesha kadi. Sasa nani mwenye faida na timu yake? Sisi tumefanyiwa bure kutokana na muda. She wangu muda saa mechi inaisha saa 6 kasoro. Saa 6 kasoro mtu anakaa Mbweni. Hii 5,000 alikuwa akaifanya kiingilio ndo anaifanya nauli kutokana na muda ambao anatoka kuangalia game. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga tunalizika na tutalizika na matokeo yote yatakayotokea uwanjani kwa sababu ya kimpira, lakini kama wana Yanga tuna hakika tunashinda hiyo game.
Uhakika wanayanga kushinda game dhidi ya Mamelodi wanao, japo hatujui kama watamuondosha licha ya kuwa watashinda. Simba imetoka kambi visiwani Zanzibar na iliwasili bandarini ya jiji la Dar es Salaam. Kuna maneno yanazungumzwa na kuna ile rekodi ya 1974 ambayo inaimbwa zaidi kwa wana Simba Sports. Natamani kukuuliza hiki ambacho nataka kukuuliza Karim. Kwenye kambi ambayo Simba wamekwenda kuikita Zanzibar, inaweza ikawa ina manufaiko chanya kwa Al Ahly ambao wanazungumza hivi sasa kumuondosha, si kumfunga, kwa sababu walishafanya hivyo na wanaitamani nusu fainali.
Kwa Simba kwenda kuweka kambi Zanzibar ina matokeo chanya. Ina matokeo gani chanya? Ni muda ambao mwalimu anapata sehemu yenye utulivu na implement formation zake mpya. Ujue hapa Bunju hakuna utulivu najua. Yaani Simba akisema anaweka kambi ndani ya Dar es Salaam au mikoa ya karibu ya Dar es Salaam hakuna utulivu. Hakuna utulivu kwa sababu hizi timu zina mashabiki wengi. Alafu kuna pia wapelelezi. Ujue Mamelodi na Ahly wiki mbili nyuma watu wao wapo mjini hapa. Wanawafuatilia Yanga wanachezaje, wanafuatilia aina yao ya mazoezi. Alafu wenzetu kumbuka wana wale football analysis ambao professional kabisa. Yaani akiangalia tu timu katika mazoezi anajua ipi strength, ipi weakness, anajua ipi faida, ipi udhaifu. Ndio maana Simba akaona bora akaenda kuificha timu Zanzibar. Hata Yanga mimi sikufichi, Yanga baada ya kutangaziwa wanacheza na Mamelodi baada ya game ya Azam, hakuna shabiki yoyote ambaye alifika Avic Town.
Kwani wana utaratibu wa kwenda Avic Town?
Umeelewa? Mashabiki wanaenda Avic Town, wanaingia mpaka ndani, wanakaa kwenye fence kabisa. Lakini walipigwa limit, hakuna hata huyu hata mmoja. Ile inawajengea makocha kuimplement mifumo yao. Unajua kuna mifumo mingine hawahitaji hata watu wa nani watu wa media waione. Ndio maana pre-season unakuta watu wanawaruhusu tu angalieni kwa sababu hawapo kwenye mashindano. Lakini in short, kambi ya Zanzibar imewasaidia Simba. Imewasaidia kwa sababu gani? Imewasaidia katika engo hii moja. Kwanza wameweza kuingiza kitu kipya. Alafu pili wameenda kufanya refreshment. Tatu wameenda kujengwa kisaikolojia. Ujue unapokabiliana na opponent kama Ahly, kwanza kuna vitu vitatu lazima uvifanye, si ndio? Kwanza motisha, alafu pili uwafanyie watu refreshment, yani kwamba watoke mazingira waliowazoea waende sehemu nyingine mpya. Tatu pia saikolojia, watakiwa uwabadilishe, uitengeneze saikolojia wao. Yule wanayekutana naye ni kama wao, ana miguu miwili, unaona anacheza kama wao, ili iongezee hali ya kujiamini.
Ukiwauliza wanayanga hivi sasa kipi wanajivunia zaidi, watakwambia kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Lakini pengine labda wakawa wameisahau historia ya kuwa finalist wa kombe la shirikisho. Kwenye hiki, kwa watu mnaokwenda kutana nao, Hatua ya nusu fainali inaonekana kwa Young Africans, au muendelee kusalia kwenye yale malengo ya kufika hatua ya makundi ambayo yaliwekwa na klabu kabla ya michezo hii au michuano hii kuchezwa?
Nafasi ipo, nafasi yafu ipo kwa ukubwa. Unajua watu wanakwambia Mamelodi ni kubwa, lakini tukienda kwenye fact kila mtu atakaa pembeni kusikiliza. Hapa atokee mtu yoyote aniambie tumecheza Mamelodi kacheza hatua ya makundi ya klabu bingwa, Yanga kacheza hatua ya makundi ya klabu bingwa. Tuache mechi za awali, maana ukienda mechi za awali bado nimewagonga sana. Yaani ukisema mechi za awali kwa fact za wachezaji bado nitakuwa nimewaacha mbali. Tuende hizi kwenye hatua za makundi. Tunaanza na beki wa kulia. Unajua hata afisa habari alikuwa anasema sasa hivi current form wachezaji wa Yanga wanaweza 6 hadi 7 wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi. Kuna watu wanaweza kawa nabisha kwa sababu ya ukubwa wa timu ya Mamelodi. Lakini ukiwaambia fact, mimi nikiwaambia fact kwa sababu beki angalia yao katengeneza nafasi ngapi za kwenye hatua ya makundi kumzidi yao katengeneza nafasi za magoli ya klabu bingwa, nafasi zaidi ya nafasi 5 kumzidi muda huu hajatengeneza nafasi hata hii moja. Huyo beki wa kulia. Huyu Pacome Zouzoua second goal nani mfungaji namba 2 wa magoli wa klabu bingwa sasa hivi. Khalid Aucho ndo mchezaji aliyepiga pasi nyingi zilizokamilika kwenye hatua ya makundi kuliko mchezaji yoyote. Hayo ninakwambia, na Mamelodi wamo kwenye hatua ya makundi. Huyu Ibrahim Bacca ndo mchezaji aliyeondoa hatari nyingi kuliko mabeki wote wa klabu bingwa. Hao wachezaji wanne tu nimekutajia. Ya maana wachezaji hao niliokutajia wamewazidi wachezaji wa Mamelodi kwenye kila kitu. Sasa unasemaje? Na hao wote mimi nakwambia kwenye game hii ya kesho kutwa wapo. Sasa unaniambiaje nisio na wasiwasi, nisio na uhakika? Nisio kwa Diarra unaweza ukanyamaza kwa sababu ukiangalia Lolo William kwenye kwa nafasi za kuruhusu magoli, Diarra anaweza karuhusu goli nyingi. Kwa hiyo ndio maana sijagusa, kwa sababu ukiwaambia watakwambia bwana Diarra karuhusu goli nyingi. Lakini ukienda kwenye save Diarra kazidi. Kwa hiyo mtu anakubishia tu kawaida. Yule Pacome Zouzoua yule pale Mamelodi hamna mtu anamweka benchi. Yaani hilo nina uhakika kwa sababu kama unataka unibishie, wachezaji wa Mamelodi wenyewe wapo klabu bingwa na wamecheza hatua makundi, nani kamzidi magoli?
Vipi kwa Stephane Aziz?
Sasa Aziz Ki ndo mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko mchezaji yoyote hatua ya makundi klabu bingwa. Ndio mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko mchezaji yoyote.
Tunazungumzia vilabu 8 ambavyo vipo sasa hivi kwenye.
Yaani yoyote. Aziz Ki, hao wachezaji watano. Katika wachezaji watano, wanne wanaenda kuanza moja kwa moja. Kwa sababu hamna mchezaji aliyepiga pasi za uhakika zilizokamilika kama Khalid Aucho kwenye hii hatua group stage. Na yupo game ya kesho kutwa anaanza. Pacome Zouzoua yupo, Aziz Ki yupo, Ibrahim Bacca yupo. Sasa unaniambiaje nisiwe na uhakika wa ushindi?
Wanaanza Simba Sports kwenye dimba hilo la Benjamin Mkapa. Unawaambia nini au ni kipi unakitazamia kwenye mechi yao dhidi ya Al Ahly?
Game yao wamecheza game 6 za hapa za karibu zilizopita. Kwa trend ya game zao walivyokutana, Simba wanaonekana kuimarika. Mimi unajua mtu wa mpira eh. Japokuwa nina uhakika anaweza akapoteza, lakini hawezi kupoteza kwa idadi hiyo ya magoli. Ai, kupoteza nina uhakika. Hilo mwenye Simba anaibisha tuweke hata hela. Kupoteza anapoteza, lakini hawezi kupoteza kwa idadi ya magoli kama ile tulikuwa tumezoea goli 5, goli ngapi? Kwa sababu wanaenda wanaimarika, walianza kupigwa 5, wanaenda mpaka sasa hivi Ali anaenda kuchomoa kwa shida, yupo nyumbani. Shida ya Simba, Simba anaweza kukufunga, lakini akishakufunga anafanya nini baada ya kuwa anaongoza goli? Yaani hilo. Simba anaweza kupata goli kwa timu yote hapa Afrika, ila akishakufunga anafanya nini? Yaani akishakufunga Simba anakuwa kama Zuzu. Hawezi kufanya lolote, hajui hapa muda gani wa kuzuia, muda gani wa kukaa nyuma, yani haelewi. Simba anaweza kupata goli ila baada ya kupata goli anafanya nini?
Wafanye nini baada ya kupata goli ili kuhakikisha kila alichokizungumza ndugu yangu Elias kinakinzana na wanagerezani wa Simba ambao wanaamini Simba Sports inamuondosha Al Ahly?
Simba inamuondosha Al Ahly kwa sababu moja. Kwanza kumbuka kwanza morali iko juu. Wachezaji wana high spirit, yani wana ile hali ya upambanaji kwa asilimia kubwa. Sawa eh? Cha pili kwamba wachezaji wana bonus kubwa sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sababu ya Ahly kufungwa taifa, yani hiyo haiepukiki, atafungwa. Lakini hatuijui kesho yetu kule Uarabuni itakuwaje. Lakini kufungwa hapa Ahly hapa atafungwa shi.
Wasiwasi ni kule nyumbani International
Kule sio Ahly tu, hata Mamelodi. Jafet nishakwambia mara kibao. Mechi za hapa Simba na Yanga wanajua jinsi gani ya kuzicheza. Yaani ili Simba na Yanga wapite, wanatakiwa hapa washinde kuanzia magoli 3. Hapa. Siko nyumbani.
si kwa Yanga, si kwa Simba.
Sio kwa Yanga, sio kwa Simba, niko katikati. Simba anatakiwa ashinde 3-0, Yanga ashinde 3-0. Tukienda ugenini kushikilia bomba tunaweza, lakini eti hatuwezi kutoka hapa tumfunge mtu 2-1, 1-0. Bado tuna mlima mrefu. Alafu mpira wa Kiafrika share haujabadilika, uko vile vile. Jafet nakwambia mpira wa Kiafrika wote unafanana. Yaani kama huwezi kuchanga karata zako vizuri nyumbani, usifikiri utaweza kuchanga karata zako vizuri ugenini.
Hamasa zimefanywa si kwa wana Simba, si kwa wana Yanga. Gerezani mlipata kuwashuhudia Young Africans wakifanyia ya kwao hapa, lakini Simba wamezunguka maeneo kadha wa kadha ya jiji hili la Dar es Salaam. Kwa kumalizia tu, mna lipi la kuwaambia wadau wa michezo, wana Simba, wana Yanga kuelekea mchezo wa kesho na hata ule wa kesho kutwa tarehe 29 pamoja na tarehe 30?
Mimi nachoweza kuambia kwamba Simba wajae uwanjani, game is on, unajua eh? Yanga pia kesho wajae, game is on. Sawa. Sisi hapa tunachozungumzia, tunazungumzia kwamba tutoke kwenye kutambaa tuweze kusimama. Maana tushatambaa sana. Sasa tuweze kwenye kusimama. Kwa hiyo wajae, game yetu, nguvu zetu, uwanja wetu, mashabiki wetu, morali tunayo, waende wakapambane. Yaani sisi hapa tunawadai wachezaji. Hata Yanga pia kesho anawadai wachezaji. Lakini sio hamasa Jafeti. Sio hamasa. Mimi ninavyokuambia sio hamasa.
Ni nini?
Hamasa sisi, upande wa hamasa sisi Afrika nzima hakuna nchi yenye hamasa kama sisi kuhusu masuala ya michezo. Wewe upo kwenye media miaka kibao, si ndio? Tunafahamiana. Je, nikuulize kitu? Wewe ushawahi kuona Ahly wanafanya hamasa kama na tunafanyaga sisi? Ushawahi kuona Mamelodi wana hamasa kama tunaifanya sisi? Kwa nini? Wale mashabiki wao wanajua miiko kwamba timu inacheza kesho niende. Lakini sisi tuna ile wanasema tuna ile loyalty, yani kwamba mimi hiki cha kwangu lazima nikijali, lazima nikipambanie. Yani wenzetu kwamba mchezaji ni mali ya klabu, yeye ni shabiki wa klabu. Lakini sisi hapa mchezaji ni mali yetu mashabiki, klabu pia ni mali yetu mashabiki. Si umeelewa? Kuna tofauti hapo. Mchezaji ni mali ya klabu, shabiki ni shabiki wa klabu. Lakini sisi vyote vinamilikiwa na mashabiki, ndio maana tunafanya hamasa.
Elias, kwa kumalizia, lipi unalo la kuambia wanayanga? Mzunguko inajulikana ni miguu yako tu ya kukupeleka Benjamin Mkapa, ukiachilia VIP A, B pamoja na Platinum. Huku kwa mzunguko una lipi la kuambia? Nauli yao haishabakishiwa nayo mfukoni, wameambiwa ni free pale Benjamin Mkapa mzunguko. Zaidi ya watu 40,000 wanatakiwa kuja kuisupport Young Africans.
Kwenye hilo nawapa credit Simba. Kwenye swala la kujaza uwanja, hawa jamaa wako vizuri. Yaani hata tungeacha masuala ya bure, masuala ya hela, wanaanga na wajua wavivu. Yaani hii game bure hii. Lakini tutashikana. Yaani kwenye swala la kujaza uwanja tu, hawa jamaa wako vizuri, wana timu mbovu. Ila kwenye swala la kujaza uwanja wako vizuri. Sure, kweli tunaona game kibao hapo, game za klabu bingwa, Simba wana timu mbovu.
Unafaulu kwenye nini? Kwenye kipi kinachowapa?
Hamasa tu ya mashabiki kwenda uwanjani. Hawa jamaa wako vizuri. Yaani game ya hela, hii game hii nakwambia kesho kutwa watu wanaenda kuingia kwa hela. Lakini utaona game ya Yanga wataenda mashabiki wa Simba wengi kuliko hata mashabiki wa Yanga. Mimi sinajua mashabiki wa Yanga hapa kwa story. Hapo ukiangalia hapa watu wa Simba 13 hawafiki. Hapa watu wa Yanga tuko karibia 30. Lakini hapa tukaenda uwanjani hata kama tupeane namba ya simu hapa hatufiki 12. Na game bure.
Elias, utaenda uwanjani?
Mimi naenda ila ni hakika hapa tufiki 12 kwenye watu hawa. Watu wa Yanga kwa hilo mimi siwezi kuwaunga mkono.
Unatumia jitihada zipi kuwahamasisha ili na wao pia waende uwanjani?
Kuna watu wagumu mshe wangu, kuna watu wagumu. Hamna watu wagumu kama watu wa Yanga kwenda uwanjani.
Hawajajua umuhimu wa timu yao kwenda.
Sijajua tatizo nini. Alafu nawachukia watu wao mimi. Yani kwanza nikikutana na mtu anasema yeye Yanga, uwanjani uendi, una jezi original kama ndugu yangu yule. Hana jezi original club. Sasa nini? Huyo ni swala ni uongo. Hana jezi original club. Sasa hivi jezi zimeshuka hadi 15,000. Sio ya Simba, sio ya Yanga. Ukuta mtu ana jezi pale 3,500. Alafu unakuta mtu hapa katoa mishipa. Mimi Yanga jezi 15,000 sasa hivi imeshuka. Mtu hana jezi, sio mwanachama.
Wewe ndio sasa wewe ni Yanga gani wewe?
Wakuelewe vipi?
Yani hapa anakaa hapa rafiki yangu Gwede tumepigwa yani ese bro. Watu wamefunga tu, acha tukaushe. Ila naomba tu waende uwanjani.
Sasa Yanga wanaoimba Yanga hatari kwa Mamelodi, wachezaji wanakaa na nini afu hawaendi na kuaje?
Nzuri, tuna timu nzuri tunashinda. Ila watu wa Yanga wavivu kwenda uwanjani.
Wanatakiwa waamke sasa.
Waamke
Kwenye hilo credit kwa Simba
sana tena 100%. Bro, game hii kwa Simba wanaweka hela, lakini utaona, sisi tutaona uwanjani pale.
Ni kesho tu.
Tutaona. Mimi nakwambia watu wa Yanga wavivu. Mimi Yanga nawajua.
Unakwenda kuwasupport Simba? Simba unakwenda kuwasupport 5,000 kiingilio kwa mzunguko.
Antaenda.
Utakwenda
Inshallah mimi naenda.
ukashuhudie mbungi zote ili uwe na la kuzungumza vyema zaidi.
Sana.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Game ya kesho kutwa tunapoangalia game ya Yanga tunakuwa tunachambua aliyotokea. Kuna kina Leda Slim kaumia yule imamu wa shule. Kaumia bega, sidhani bado hali yenyewe.
Kwenye hapo kuwachambua, akiwa wamewachambua wao Al Ahly kabla ya nini inakuwaje?
Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Patakalika kweli Mkapa? Eti Kalimu. Simba akiifunga Al Ahly, watakaojaa pale si ni mashabiki wa Simba kuiangalia Yanga wanafanya nini?
Bro, subiri tuone. Jafet, subiri tuone.
Tusubiri.
Subiri tuone. Naomba Jumaa ngapi? Kwa sababu mimi ndio chairman hapa. Jumatatu, Jumanne, Jumatano uje hapa. Maana Jumatatu sikukuu, Jumanne watu bado watakuwa wanaheshimu.
Jumatano gerezani utachambuka.
Jumatano gerezani. Sasa hapa Jumatano gerezani utaona kuna watu watanuna, utaona kuna watu watacheka. Sikwambii nani, lakini ngoja tuone.
Mimi niwashukuru sana ndugu zangu. Pamoja sana.
Asante, asante, asante.